Bwana chukua 50% njoo huku. Hiyo kitu tuifute sana sasa hivi, tufanye vitu professional, tufanye vitu vikubwa. Juzi nilikuwa naongea na kakangu AY, akananiambia bwana, sasa hivi sheria ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiona hata nchi zetu watu wafahamu, chukua hela yako 100% yote, ondoka. Kwa nilichofanywa kata sio mimi wa kwanza. Karibuni wasanii wengi walivyoenda huko wamefanyiwa hivyo, Harmonize, The Melody, kuna jamaa sijui wa David huko Kenya, watu kibao wamefanyiwa hivyo, lakini nahisi wao hawakufikia muda wa kuthubutu kuambia watu hicho kitu ambacho kimewakuta. Mimi nilifika kule nikatapeliwa na nikapewa mpaka ticket fake za kurudia, nikafika hoteli haijalipiwa hela. Kwa hiyo nikaandaliwa show na show haikufanyika pia. Ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu kiliniumiza na nikahisi kwamba huenda nisiende tena kule Qatar kufanya show, lakini kuna wengine wataenda pia kule, so kikiwakuta hiki itakuwa kwangu mimi nitajisikia vibaya. Kwa hiyo niwaambie watu kwamba bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Inabidi wasanii tuwe professional sana, hasa katika swala la mikataba na kupewa pesa zetu. Sio bwana chukua 50% njoo huku. Hiyo kitu tuifute sana sasa hivi, tufanye vitu professional, tufanye vitu vikubwa. Juzi nilikuwa naongea na kakangu AY, akananiambia bwana, sasa hivi sheria ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiona hata nchi zetu watu wafahamu, chukua hela yako 100% yote, ondoka na pesa yako yote. So tujifunze vitu kama hivyo, na kabla ya kufanya vitu pia tuwaulize watu ambao walishapita huko pia, kwa sababu wako wengi sana. Kwa hiyo tujifunze kupitia hilo. Lakini pia kikubwa niliposti posters ya Qatar, wajitokeza mada zangu kibao sana DM kwamba bwana kule wanauzwa wanafanya nini. So nilifikisha kwa ubalozi na ubalozi alishughulikia hilo swala na mpaka sasa hivi anasaidia pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hongera sana bwana.
Asante my brother.
2022 ni mwezi ambao ni mwaka ambao wakati unaanza wakasema 2022 ni mwaka ambao tunatoka kwenye usingo, and of course ulifanikiwa kwenye hilo.
Yeah.
Tunaenda 2023. Tutegemee watatu pia.
Kwanza tutegemee mtoto mwingine anakuja, lakini pia tutegemee mafanikio mengi. Unajua sasa hivi nimekuwa na familia na majukumu mengi sana ambayo yananihusu mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingi havitegemee kuhusu maisha yangu achana na muziki tu. Yeah.
Ishakuwa kawaida kwa Kusah kuwa kila stage huwa haichukulii poa.
Yeah.
Sijawahi kuona stage yoyote ambayo unapanda inakuwa ni kama kawaida, kama wasanii wengine wakishatengeneza fan base huwa wanapanda.
Yeah.
What's the inspiration behind this?
Mimi ninachoambia tu kwamba kazi ni kazi na haiwezi kuwa kazi kama usipofanya kuwa kazi. Lazima uweke kidogo hata akili, hata si kwa wingi, lakini lazima uweke akili kidogo. Sababu huo muziki ndio unafanya nakula, muziki ndio unafanya wao wote wanakula, muziki unafanya videographer wangu anakula, manager anakula. Kwa hiyo lazima nichukue serious pia, kwa sababu before sikuwahi kupata kile ambacho nakipata. Kwa hata nikiwa kwenye show nakumbuka kwamba bwana mimi sikuwa hapa. Mimi nikachukua la Fiesta yote nikawekeza kwenye show yangu tu, kwa sababu najua kuna kesho na kesho kutwa pia katika muziki wangu. Yeah.
Hongera sana, tunategemea mtoto wa pili kutoka kwa Manoni.
Inshallah, inshallah.
Umejiandaje?
Mtoto ni heri na akija akifanikiwa kuja, nimejiandaa kwa ukubwa sana. Kama sasa hivi mnanipa riziki wa Tanzania, mnanisupport ndugu zangu watangazaji, kwa hiyo ninachopata si haba pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Of course Kusah, kwa mara kadhaa kuna show kwa unaambatana na mama, lakini sasa hivi kama Fiesta hapa hatujamuona nini.
Yeah. Kwanza mama yuko na kazi, anafanya kampeni za corona, yuko mikoani. Ana almost wiki mbili sijaonana naye sasa hivi, yuko huko mikoani. Kwa hiyo anahangaika kwa upande wake, anahangaika kwa upande wangu, lakini tuna chat, tunaongea video call, tunaombeana dua kwenye show. Kwa hiyo namshukuru kwenye kila kitu na niseme nampenda sana.
So siku zote kwenye shughuli kama hivi kila mmoja anampa bless mwenzake na mambo yanakuwa yanaenda poa.
Yeah, sana, na hawezi amini, anajua kila kitu changu, nalipwa shilingi ngapi, nashuka saa ngapi, nafanyaje, yani kila kitu anajua. Yeah.
So mpaka password anazo.
Yani bro, kila kitu.
Safi sana.
Anajua kila kitu kuhusu mimi.
Kusah, kwa kuanza kwa ukongwe wako kwenye game, kuna namna watu wanakufanisha na kina Dayo, wasanii ambao hivi ni kweli wewe upo yani, tokea uanze ni sawa watu kulinganisha na kina Dayo na wasanii wengine ambao wametokea hivi karibuni?
Ikitokea amenifananisha si mbaya, lakini na Dayo pia ni msanii mzuri, kina platform, kina nani, wasanii wazuri sana. Kwa hiyo kufananishwa nao mimi kwangu sio kitu kibaya, ila niseme tu kwamba wale mimi ni wadogo zangu, wananikuta kwenye game na vitu vingi pia nimewashauri, tunaishi poa pia. So I think respect ya brother imekuwa kubwa kuliko watu wanaoifikiria. Mimi nimeanza kutoa video ya kwanza 2012.